Maisha. Tumeshamwona Gigy Money akiwa mchafu, tumeshamwona Gigy Money msafi, tumeshamwona Gigy Money akiwa mchafu, tumeshamwona Gigy Money akiwa na moyo wa huruma. Tumeshamwona Gigy Money ambaye ni mchafu katika ulaya, lakini tumeona Gigy Money msafi katika kusaidia jamii. Katuonyesha njia zote na mpaka amesimama alipo. Semi hivyo kumsifia au kumdhalilisha, hapana. Kila mtu anajua tabia ya Gigy Money. Kwa hiyo kuonyesha jamii, unaweza ukawa mbaya lakini ukabadilika ukawa mzuri. Unaweza ukawa mzuri ukabadilika ukawa mbaya. Azaliwa hajafeki, lakini wengine watakwambia nimezaliwa Hindu Mandal. Yeah. Kwa sababu gani hafeki? Hapo ndio kupata reality, sio uongo uongo ya kuita kama ya kina walivyokuwa wanafanya wale, wewe kila siku wewe kila siku vizuri. Reality show ni maisha yako ya real. Gigy Money kwa sababu tunaonaga siku ana wigi. Nakwambia kali mimi nadanga. Sasa nasema mimi nadanga. Kweli anaingia mtaani nadanga. Kwa hiyo tunataka tuone hayo maisha.
Okay, apart from that, Gigy Money ni mtu ambaye ameweka mahusiano yake very private. Tutegemee labda amekuambia wewe kaka yake kwamba kwenye hii reality show tutamuona mwanaume wake mpya ambaye alimtambulisha kwa jina la Jay.
Yes, amweke mpenzi wake ili tujue kitu gani kimemvutia yule bwana kwa Gigy Money. Kitu gani amekipenda kwa Gigy Money. After all mambo yalopita na alofanya, yeye amevutiwa na nini? Kwa hiyo tukiviona hivyo vitatupa faraja kwetu kujua kuwa watu wema bado wapo. Na watu wema wanaishi katika maisha yetu ya kila siku. Maana mtu anaweza akabadilika akawa safi na maisha yakaendelea. Ndio tunataka kukiona kwa Gigy Money. Kwa sababu kama amempata tuna stick naye. Sema this is my man, yule bwana this is my woman. Maana yake atuonyeshe tujue yule bwana amevutiwa na nini. Wewe ukisema mbaya, mwingine anasema atakipata lini? Wewe ukisema cha nini, wakati wewe unatafuta mchepuko nje, kuna mtu anamtafuta mke wako kama kiburudisho. Kwa hiyo Gigy Money anatuonyesha kuwa wewe ukisema cha nini, yuko mtu anapambana naye kumpata. Kwa hiyo amempata mtu.
Okay, tumekuona pia ustawi wa jamii siku ya leo ukiwa unaenda kupambania amani ya Zuchu na umesema kwamba ni dada yako. Ni tutegemee feedback gani kutoka ustawi wa jamii? Lakini pia kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yanasemwa kuhusiana na Posh Queen kumtaka Diamond Platnumz kimapenzi. Je, unahisi kweli Mwambino anaweza akamtaka Posh Queen kimapenzi?
Kwanza nikwambie, Posh ana staili yake ya wanaume. Hapendi wanaume vimbaumbau. Posh siri yake ukikaa muulize bwana Posh na mimi namuhojigi, naambia unapenda, akamwambia napenda mwanaume mwenye nyama, kifua, mwenye limulimuli, mitambi mitambi kama yako Mwijaku. Wewe ungeambia Posh Queen ananidm mimi kweli? Amini. Lakini naenda kumdm mtu kimbaumbau, Mwambino ana nyama gani? Hela hana, hana mwili, kanyimwa kila kitu, muonekano hana. Posh Queen atafuata nini? Unaweza kutamani ukazaa na mtu kama Mwambino. Mtoto atakuwa na ile. Kuna vitu vingine kama mjiangalie. Kwa hiyo Posh anakuambia mimi siwezi kumdimu Mwambino, ana style ya wanaume anaowataka. Kwa hiyo ukiniambia hicho nakataa. Kuhusu dada yangu, of course nilienda ustawi kwa nia njema, kwa sababu nyinyi wabongo mmezoea kumuona mtu mpaka amefikia tamati pale ndio mnaanza kukimbia ustawi wako wapi? Lazima tuwai tatizo kabla halijawa kubwa. Changamoto ya afya akili imekuwa kubwa. Msongo wa mawazo umekuwa mwingi. Watu wengi wanapata changamoto kupitia misongo ya mawazo, wanafanya maamuzi magumu. Watu wanajiua, watu wanajizo. Anachopitia dada yetu, nyinyi mnaweza mkachukua taratibu. Siku mzima kumuona Zuchu kuandika DM kama Insta story kama zile. Sio staili hiyo. Mtu akiwa hivyo, nikaona kabisa na changamoto hapa. Huyo tayari wamemuumiza kisaikolojia. Wanasema psychological torture. Kwa kimbilio langu nimeenda wa jamii wamuite, wamsaidie, lakini wamuite na mtu wake wa karibu Mwambino, waongee naye. Why anamuumiza kila wakati? Lakini hata hapo wamuite Poshi, wamuite Harmonize, kwa nini mnamnyoshia kidole huyu kila saa? Hata ukiona watu maarufu wakubwa wanakusema wewe, anaweza kawa affected yule. Kwa ili kuwahi tusubiri matatizo, ndio maana nimeenda ustawi wa jamii wamsaidie. Nimeenda kuomba na wamefurahi sana nilivyoenda, basi Mwijaku, watoto wangekuwa kama wewe ingekuwa vizuri. Ingekuwa vizuri kwa sababu tunakwenda kutokomeza changamoto kubwa. Hatujui anapitia changamoto gani. Tusisubiri mtu mpaka apate matatizo makubwa ndio tukaripoti. Kuripoti pale sio dhambi, narudia tena. Hata wewe ukiniona Mwijaku bwana, mbona simuelewi? Nenda ustawi wa jamii wataniita. Bwana, wale ni wataalamu wa saikolojia. Hata unajua una changamoto gani, atakusaidia. Kwa hiyo nilichofanya nimetumia katiba yangu kama mzalendo, na nyinyi mwige, ukimwona mtu umuelewe leo, nenda ustawi wa jamii. Wao ndio professional, watamuita, wataongea naye. Nimeacha namba zake pia, watampigia na atarudi kwa normal.
Okay, kwa kumalizia mimi kwa upande wangu ni kuhusiana na issue ya media ambayo Alikiba. Kuna maneno mengi sana ambayo yanaongelewa huko mtandaoni na tunajua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu wa Alikiba na nimekuona naye muda mfupi uliopita umepost video uko naye. Kuna watu wanasema kwamba ile media sio ya Alikiba kama ambavyo media Alikiba anasema. Unazungumziaje hili swala wewe ukiwa kama msemaji au DC wa SM?
Ndio maana nasema kuna baadhi ya Watanzania wapumbavu. Yaani umezoea uwekezaji mtu aje kuwekeza kutoka nje. Wewe unajua hela anayomiliki Alikiba? Alikiba ana hela cash. Kama alikuwa msanii wa kwanza kujenga ghorofa Tabata, atashindwa kutengeneza media? Kawekeza hela yake pale. Mtu kama Salim Kikeke kutoka nchi moja kuja pale anaajiriwa, katoka BBC anakula hela ya Alikiba. She ile redio Alikiba kuwekeza pale, nyinyi endeleeni kunyosha vidole wakati mwingine anataka. Kwani mtu alikuwa anasema gorofa sio la kwangu? Sasa hivi wameufyata. Oh, kweli ya Mwijaku. Kwa hiyo Watanzania kawaida yao mwanzo walisema tumpe wiki moja, wiki mbili, familia iko pale inalala gorofani, gorofani. Wameamua sasa hivi wanasema hongera, hongera. Lakini hao mwanzo wakasema sio la kwako. Sio la kwako. Sasa hivi wao wamekuja, nisaidie bwana, nipe mawazo na mimi nipate gorofa. Hata kwa uwekezaji wa Alikiba kuna watu wapumbavu baada watakapokuja kuamini sasa, wakitaka riziki ndio ajira. Baada utumie muda wako kuomba ajira ufaidike, unakaa unaanza kusema sio za kwake. Ule uwekezaji kwa kufanya Alikiba ni rahisi. Yule ana hela. Mungu amempa hela. Ile ndio media ya pili kutoka Clouds inaolipa mshahara tarehe 25 ukiacha Clouds.
Wewe
Media ya pili ukitoa Clouds inaolipa mshahara tarehe 25. Sasa nendeni kwenye media nyingine, wanakopwa. Wanakopwa.
wanakuwa
Alikiba ni tajiri, bilionea. Leo nilikuwa naye nimekuta dola 3,000. Leo tumekuwa naye dola 3,000.
Okay, la mwisho, vipi kuhusiana na kesi ya ambayo ulienda kuiwakilisha ya Harmonize kuhusiana na Harmonize kusema kwamba Mungu ni mwanamke, imeishia wapi mpaka sasa hivi? Mbona
Sikaomba msamaha kupitia kurasa yake, hamjaona jamani waandishi. Ameomba radhi kupitia kurasa yake. Wewe uko wapi ndugu yangu? Mwandishi vipi ndugu yangu? Mnanuiza mtu alipoteza maisha, alikuwa mwizi, alifunga, mnanuiza nini? Unanuiza mtu ambaye alipoteza uelekeo wa maisha. My brother, my sister.
Sina swali moja hapa kwa.
Ndio.
Umekuwa ni msemaji mzuri sana wa Harmonize. Kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kukataa kabisa ile kauli ya Diamond Platnumz kumwambia kwamba amemshika mkono.
Kweli ni kweli, mwenyewe sitaki. Wewe ulishaomba upewe milioni 600 na mimi. Upewe milioni 600 achana na mimi. Nimekupa milioni 600 bado unaongea. Sasa unataka nifanyeje? Wewe umenipa, nakupa milioni 600 usiniongelee. Nimekupa. Ukiona show yako imebuma unamtaja tena nimemtoa Harmonize. Rudisha basi milioni 600 utumie content yake. Harmonize ni content kama maji, utayanywa. Usipoyanywa utachambia
Kwa hiyo niambia Diamond anatembelea upepo wa Harmonize.
anatembelea upepo wa Harmonize. Wewe show juzi umeona watu wangapi?
DC hatujakuona pia kwenye issue ya Marioo na Paula pale, na mbali na hayo pia anasema kwamba Harmonize hajakuwepo kwenye ile issue ya Marioo kwa Paula, huenda hii video yake inge
Ni content mama, Harmonize ni content.
kwa hiyo alitakiwa kuwepo kwenye
Huwezi kupeleka pale kwa ex wake akatengeneze content.
Tumeona anamuita Harmonize Kasuri. Hii wewe umechukulia?
Sasa nenda kwa jamii wa jamani, nimeenda kwa jamii.
Nashukuru kwa time yako.
Mungu awabariki.
Okay.